Kwa waliokuwa wanamponda Zuchu na kusema kwamba ametengeneza kiki, kwamba ameibiwa begi lake, maana watu wakaanza kuhoji na kuuliza maswali kwamba inakuwa vipi, yani kwenye private jet ambayo pia umesafiri nayo unawezaje kwenda kupoteza begi ambayo umetoka nayo? Na ikafikia hatua watu wakasema asituletee mambo ya Mwakinyo ya kusema kwamba aliibiwa viatu vyake, umeona. Lakini pia watu wengine wakasema asituletee mambo za Kizz Daniel ambazo pia alifanya na yeye ametua Bongo akasema ameibiwa pia begi lake. Sasa wapo ambao wakahoji zaidi kwamba Zuchu anapoenda airport anakuwa hapo na mabodyguard, wanapopokelewa pia airport nyingine wanapokelewa na gari kubwa tu za kifahari, lakini inawezekanaje? Alafu kama wapo na private jet anawezaje kuibiwa? Sasa watu wakawa wanaponda sana ile kitu na hiyo moment ambayo pia ilimkuta Zuchu ambayo ilimfanya awe mnyonge sana Zuchu, na watu wakaanza kumponda kwamba hakupendeza pia kwenye show, lakini pia watu kama hawakuamini vile ambavyo yeye alizungumza na kwenda kupost kwenye Insta story yake kwamba ameibiwa nguo zake ambazo pia alitakiwa kwenda kuperform nazo kwenye Trace Awards pale Kigali nchini Rwanda. Sasa Babu Tale amekuja kuliweka wazi na kuzungumza yeye kama meneja wa wanamuziki hawa na meneja wa WCB amezungumza kwamba ni kweli Zuchu alikuwa ameibiwa kila kitu na ikafanya mpaka Zuchu kwanza akawa ameishiwa mudi. Akazungumza Babu Tale kwamba Zuchu alianza kulia sana, akawa pia ameishiwa mudi, na utakumbuka pia mavazi ambayo wameonekana nayo kwa mara ya kwanza wanapofika yalikuwa ni mavazi ambayo hayakutakiwa wao kwenda kuyarudia tena muda wa kwenda kufanya performance. Kama ambavyo unaelewa pia moja kati ya ubunifu wa mwanamuziki kufanya pamoja na mavazi. Sasa kuna mavazi ambayo alikuwa ameandaa yaliyokuwa kwenye hiyo begi ambayo imeibiwa yeye Zuchu, na alikuwa ameyapanga kwa ajili ya kwenda kuperform siku hapo pia mbele ya watazamaji ambao ni wengi kutokea mataifa mbalimbali, umeona zile. Sasa ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kimemkata simu sana. Kwa mujibu wa Babu Tale anasema kwamba Zuchu alilia sana baada ya kupoteza lile begi, baada ya begi kuibiwa akaanza kulia, so akaanza kufanya kazi ya kuanza kumrejesha kwenye mudi na kumpa moyo na kumwambia kwamba asijali, kama ni performance atafanya tu vizuri wala asiwaze hivyo. Sasa watu wakawa wana diss the way ambavyo pia alionekana, lakini utakumbuka mwanzoni wakati anaonekana akiwa na Tiffah, anaonekana akiwa pia na Nillan pamoja na Naseeb Junior na Diamond Platnumz pia walikuwa kwenye vazi lingine, vazi ambalo pia halikutakiwa wao kwenda kulirudia, ama mavazi yale hayakutakiwa wao kwenda kuyarudia. Diamond pia naye alichange mavazi, Zuchu pia akatakiwa kwenda kuchange mavazi ile siku ya kwenda kuperform na mambo mengine kama hizo hapo. Sasa kilichokuja kutokea pale ni baada ya hayo yote kutokea, baada ya kuibiwa sasa akawa analia, anapata moto, akaenda kuposti kwenye Insta story na kitu ambacho pia alikiposti Zuchu, watu kama wakawa wamegoma kabisa kukubaliana nacho. Sasa Babu Tale amekuja kuliweka wazi hilo swala, ambapo amesema ni kweli Zuchu alikuwa ameibiwa kila kitu, umeona eh? Aliibiwa begi lake ambalo lilikuwa lina nguo zake, so alichokifanya pia ni kuanza kubumba, ambapo Zuchu kwanza, kabla sijakwambia kitu ambacho pia alikuwa alikifanya mpaka kwenda kuvaa ama kwenda kuperform, baada ya kuibiwa aliandika, niko Rwanda, nimepoteza begi lenye kila kitu cha show yangu ya leo ya Trace Awards, kuanzia mimi mpaka dancers wangu. Najaribu kutafuta namna ya kuziba pengo ila niombeeni, trying to stay positive. Yao ilikuwa ni ya Zuchu ambayo aliandika baada ya kuibiwa ama kuibiwa hilo hapo begi lake ambalo pia alikuwa ameibiwa begi la nguo. Sasa baada ya hayo kutokea ndo Babu Tale amekuja kuibuka na mwisho wa siku Zuchu akawa amejikuta pia ameazima baadhi ya nguo. Alivaa singlet ya Simba ambapo pia inaonekana kabisa hiyo singlet aliyovaa ni ya Simba kwa sababu pia ina ukubwa fulani, ni kubwa, lakini pia kuna koti ambalo wakalinunua pale pale Kigali Rwanda, ambalo pia ndo likawa limefikia yale mabampa na yale magepo ambayo pia yalikuwa yamesalia. Lakini pia ni moja kati ya jambo ambalo limekuja kuibuka na watu wakaanza kudiss kwamba hakupendeza stejini, sijui ni aje. Sasa Zuchu anasema hakupendeza kwa sababu hiyo ya kuibiwa. Hata Babu Tale na yeye pia ameweza kusimama na kumtetea kwamba Zuchu kweli alikuwa ameibiwa kila kitu, begi lake alikuwa amejipanga nalo. Sasa watu nao wanaongea ya kwao. Kuna huyu anaitwa Gift Kiwelo ameandika toka lini akapendeza huyo bwana. Alafu Agi anaandika ila sio uongo, nina Rwandan friends wanatuma nguo Bongoland. Umeona eh? Yaani ana rafiki wa Rwanda wanatuma nguo mpaka huko Bongo. Lakini pia nimeona huyu anaitwa Sabra Omali ameandika kwa hiyo alivaa kikoti cha Tiffah au amehoji hivyo. Lakini pia African Beauty ameandika wigi alivaa la nani? Amehoji.
Alafu pia nimeona comment pia ya Miss Maina ameandika Rwanda hakuna nguo, kama ameuliza swali vile. Alafu pia nimeona comment ya huyu mwingine anaitwa Jogoo wa Shamba ameandika na hasara kupoteza mpenzi, kupoteza ndoa, kupoteza dash dash na kupoteza kibegi, mwana hasara huyu. I say noma, watu wanawaza mbali. Nimeona comment pia ya Esa Mwanyayo, yeye ameandika kwa hiyo ndo akaona avae shuka la hotelini walipofikia, ila kapendeza hivyo, ameandika yeye. Lakini pia nimeona comment ya huyu anaitwa Sabra ameandika nguo zenyewe zipi bana, huyu dada hanaga nguo na hajui kabisa kuvaa, wasituchoshe sie. Yani kwamba Zuchu hajui kuvaa, ndo madongo ambayo pia ameendelea kukutana nayo. Nimeona Rehema Matias ameandika private jet na begi likapotea, alafu akacheka. Lakini that girl Mwanti ameandika anavaa kama wanasesele, bado anatakiwa kujitafuta, hajajipata kwa upande wa mavazi, akaa anachekesha. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini Emora ameandika sasa nguo za Zuchu nani anaweza vaa? Nguo zenyewe za makolo. Hivyo ndivyo ambavyo pia kwa mtazamo ameandika. Lakini kuna mwingine ameandika anaitwa Baby Cute ameandika Rwanda hakuna nguo du, hiyo kali, welcome to Rwanda. Hivyo Mary Stella ameandika jamani, kuongea nayo ni professionalism, mheshimiwa hatari kama mwakilishi. Umeona, yani kwamba Babu Tale kitu ambacho amekizungumza ameongea kama mwakilishi vizuri kabisa, na unajua kabisa tayari ni mwanasiasa, kwa hiyo yeye kuongea ni jambo fulani hivi la kawaida kabisa kwa upande wake. Nimeona pia mwingine huyu hapa anaitwa Shami ameandika and she killed the look, Zoo is a fashionista, watu wanaekewa tu fashion ndo wataelewa swag za Zuchu, wengine wangoje tu nguo zao za kipaimara. Huyu pia anajaribu kutetea kwa Zuchu kwamba kwa watu ambao wanasema Zuchu hajawahi kupendeza na hajui jinsi ya kushine. Sasa yeye amezungumza hapo kwamba Zuchu ni fashionist mzuri sana, na mwisho wa siku Zuchu pia huwezi kumlinganisha na mafashionist wengine, ila tu ni vile kwamba kama wewe sio fashionist hauwezi kumuelewa Zuchu the way ambavyo anajitupia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo amezungumza Babu Tale kwenye Trace Awards, ambapo Zuchu baada ya kupoteza nguo watu wakawa wanabisha kutokana pia na kile ambacho alikizungumza kwamba ameibiwa bag. Sasa Babu Tale amekuja kuliweka wazi na kuja kuliweka sawa kwamba ni kweli Zuchu alipoteza begi na begi lake lilipotea, alafu mwisho wa siku Zuhura kama Zuchu ikabidi tu afanye kubumbabumba ili hali tu performance isije kuharibika, lakini Babu Tale anasema wakaanza kumrudisha kwenye mudi kwa sababu alianza kulia, akahisi kabisa kwamba show yake itakwenda kuharibika kutokana na vile ambavyo yeye alikuwa amejipanga. So ipo hivyo, kama na ulikuwa haujaamini bado, Babu Tale ameweza kuliweka sawa. Kweli Zuchu alipoteza nguo zake. Oh yeah, mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii ni Marjo Media. Unaitazama, usisahau kusubscribe kama ndio kwanza kwa mara yako ya kwanza unaitazama, make sure umefanya hivyo ili pia tuweze kwenda sawa zaidi.